Sasa mimi nataka niseme hivi kwa mambo ya afya, tafadhali tusilete siasa tupu. Mimi niko hapa na record na nilisukuma kijana wetu na Ministry of Health kwa sababu kijana mzaliwa wa Vihiga County ndio anashikilia mambo ya Taifa Care katika Kenya nzima, anaitwa Ngasira. Atwai Vihiga kari yakabayaha nabuzazi kandi kukora egasi yabundu hande. Ngasira ndio ana jukumu katika Wizara ya Health ya kuhakikisha kwamba kila Mkenya anasajiliwa ndio awe kwa mpango wa Taifa Care. Na mimi nataka niwaambie ndugu na dada, tunazungumza, tunacheza, tunacheka, lakini ukweli wa mambo, ukienda Nyeri wametushinda kwa kusajili. Ukienda Kirinyaga wametushinda kwa kusajili. Ukienda Embu wametushinda kwa kusajili. Hata kule Narok, Kericho na kwengine, hawa kwa kujisajili kwa Taifa Care wamefika kiwango cha 30-40%, na sisi hapa Vihiga tuko 12-13%. Na mimi nataka niambie wana afya hapa, wale ambao walipewa jukumu la kuwa 100 people in every county or every constituency wa kusajili watu, we have to be serious. Wale healthcare workers, let us register our people, because if we do not get them to register, our hospitals will miss facilities. And the hospitals in other counties will get facilities because they are registered. Kwa hivyo huu mchezo wa sisi kufikiri ni siasa tupu kila siku, tuepukane nayo. We need good health for our people and we must have them registered so that they can benefit like other Kenyans. I want to request you, nawaomba mchukue haya maneno tuende mbele. Let us get our people to be registered so that they can benefit from healthcare. Tusiwe watu wa kudanganywa kwamba hii kitu haifanyi chochote, haiendi popote. Munakumbuka ile story, rugano rwariho rwabu rwakamuna nabwa nakanani baborandi yamuromani ya munwa no nibangusa nende irangi no na undura muhenze rugano rwinge rwinge.
Fanya marekebisho.
Let us be careful.